Kwa faida ya watazamaji, tunawezaje hii homoni kuirudisha angalau irudi katika hali yake ya kawaida?
Ambacho nataka kusema labda niliongelee generally kwamba unapotaka kudili na mtu ambaye ana njaa kali,
Ndio. Yeah.
unatakiwa kidogo uliangalie lile tatizo katika upana.
Uwe technical kidogo.
Kibaya zaidi ni kwamba matatizo mengi ambayo yanaleta njaa ni matatizo ambayo you cannot investigate clinically kwenye laboratory setting.
Ndio. Yani cause and effect. Upate data.
Ukaweza kujua kwamba ni hiki ni hiki mpaka pale utakapopata magonjwa ambayo ni obvious kabisa, labda una thyroid inatema homoni nyingi na kuletea njaa kali mpaka unatetemeka, kwamba unakuwa unakula sana alafu unapungua.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hatuzungumzii yule anayekula sana huko anapungua, tunazungumzia yule mtu anayekula sana huko anazidi kunenepa.
Ana pack.
Yes. Kibaya zaidi ni kwamba matatizo mengi ambayo yanaleta njaa ni matatizo ambayo you cannot investigate clinically kwenye laboratory setting.
Ndio. Yani cause and effect. Upate data.
Ukaweza kujua kwamba ni hiki ni hiki. Sasa cha kwanza kama nilivyosema, kitu cha kwanza kinachomfanya mtu awe na njaa kali na tegemezi wa vyakula ni vyakula vinavyoleta addiction, vinavyompa pongezi, reward.
Ndio.
Nini kinachotokea mwilini napokunywa soda? Nini kinachotokea mwilini napokula andazi, chocolate na nini?
Andazi.
Ukishajua biolojia ya hicho kitu, kinasaidia sana kuweza kukonka hali hiyo.
Ndio.
Kama mtu anateseka na njaa kali, anashindwa kujinusuru na vyakula.